Okay, hello guys, but my name is Alan the Wise. Leo nitazungumzia mada moja muhimu na fupi na kwa haraka. Hautakiwi kuyaona maisha magumu ama mepesi. Ukiyaona maisha magumu, tayari ushajiwekea kwamba kitu kukifanya kina uzito. Ukiona maisha mepesi, utakiona kitu kwamba kinawezekana, kwa unaweza nikakifanya baadaye, ushanielewa? Inabidi uwe katikati kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu inabidi kifanyike muda huu na sasa hivi. Yaani inabidi uwepo kwa wakati huu. Maana ukishasema kitu ni kigumu maanake hujakianza ila tayari ushaanza kukipa uzito. Ingalikuwa hutaki kitu kukipa uzito, inabidi kila kitu ndio kitu usipokipa uzito kikiona chepesi sana, hautoweza kuconcentrate kiundani kukifanya kiwe bora zaidi. Nachojaribu kukuambia ni kwamba uwepo katika wakati wa sasa. Unavokuwepo katika wakati wa sasa, inakuwa kila kitu kinawezekana. Kitu ukishakipa ugumu wa kufanyika, kinakuwa tayari kina ule ugumu, tayari kinakuwa kina uzito. Kitu kikipa urahisi wa kufanyika, kinakuwa na thamani ndogo. Ushanielewa? Kinakuwa na thamani ndogo ambayo kila kitu inabidi kiwe na thamani kubwa. Kwa hiyo hutaki kitu kukiona kigumu ama kukiona chepesi. Yaani akili yako inabidi uwekee kwamba nataka kufanya kitu fulani, sasa hivi nakaa naanza kukifanya. Sawa. Mentality hiyo itakusaidia sana kuweza kufanya chochote. Sawa. Chochote kwako wewe kitakuwa hakina ugumu, hakina urahisi, kiko katikati. Kwa hiyo sawa sana kutaka kuamka. Umelala, utaamua kuamka, utaamka. Utaamua kutaka kula, nitakula. Kwa hiyo mentality ya kuona kitu ni kigumu ama kuona kitu ni chepesi, hiyo unaitengeneza wewe hapa. Na jitahidi utengeneze fikra ambazo kila kitu kinawezekana. Ishi kwenye usasa. Sawa. Kimfano mazoezi. Mazoezi watu wanaonaga ni kitu kigumu sana. Ila kuna watu ni vilema, kuna moja video nimeona hana mwili kuanzia kiuno kwenda chini huko hana. Ila ukimwangalia mwili wake juu uko very strong. Alafu kuna mtu leo hii mzima wa afya na kila kitu, mazoezi kwake anaona ni kitu kigumu. Kwa sababu gani? Ni fikra ushaekea kwamba kitu fulani ni kigumu. Anaofanya alishaekea kwamba kinawezekana, najua ndio nitaumia lakini kinawezekana. Na nitakifanya sasa hivi na nitaanza sasa hivi. Hiyo ndo mentality ambayo unatakiwa uishi. Sawa people, cha kuambiwa ongeza na chako, ila be wise, be conscious, feel my people. Ila usiekee kwamba kuna kufeli na kufaulu. Hiyo nishaongea sana. Kila kitu ni kufaulu. Kila kitu ni kufaulu. Ila kila kitu kinaweza kisiende kama ulivyofikiria. Kwamba nitapita hapa, nitapita hapa, nitapita pale. Ukajikuta unataka kupita hapa, njia imefungwa, ukapita huku, ukafika pale pale ila kwa muda umechelewa. Sawa. Kwa next time inabidi ujue kabisa route nitakayobidi nipite ni hii kwa sababu pale njia imefungwa. Lengo ni lile lile, umefika pale pale, ni muda tu labda ndio unaweza ukachelewa. So usitake kila kitu pia kiende exactly 100% kama ulivyopanga. Jua kwamba tumwekee Mwenyezi Mungu mbele kwamba una lengo hili, atakufikisha kwenye lengo lako lile lile, ila labda kuna muda atakupitisha kwenye njia nyingine ambayo kikwazo cha mbele zaidi ambacho ilibidi ukutane nacho kitakuchelewesha, hutokutana nacho tena. I think you're trying to get me there, my people. Kwa hakuna, usiwekee kwamba kuna ugumu na urahisi. Hakuna. Hayo ni maneno tu ambayo binadamu kama wewe anatengeneza. Kama mimi leo niseme juisi itaitwa Azam Embe, si ndio? Wewe ukienda dukani ukisema nipe labda vyovyote, nipe Alan Embe, mtu atakuuliza Alan Embe ndio juisi gani? Kwa sababu gani? Yule mtu alokitengeneza kile kitu ndo alikipa kile jina. Kwa hata wewe mtu alikipa jina kitu fulani, wewe mwenyewe unaweza ukaamua iko kitu kiwe jina fulani. Kimfano daraja la Mwalimu Nyerere, ningekuwepo mimi niko hai na ile nafasi na ule uhai, mimi ningeita daraja la Alan. Kwa ndo kuja kuona kwamba kila kitu ni kulingana na nguvu na uwezo na nafasi uliokuwa nayo. Kwa hata maneno alitengeneza binadamu kwa sababu ya nguvu na uwezo na nafasi ambayo alikuwa nayo kwa wakati ule. Ushanielewa? Kwa hiyo jifunze na wewe sasa hayo maneno Yatumie kwa jinsi atakupa wewe faida. So yatampa faida yule aloamua kutengeneza hiko kitu akakipa jina fulani. Mtu alikipa jina hilo kwa lingana kwake yeye kimfaidishe yeye, si ndio? Kwa sababu dunia kila mtu alichokitengeneza kitu alikitengeneza kimfaidishe yeye. Mimi siwezi kutengeneza juisi yangu leo nikwambia juisi hii ni mbaya, ukinywa itakudhuru, itakuangamiza. Nitazungumzia mazuri yote kwa mipango yangu na njia yangu mimi, ili kila mtu akione kwamba kitu cha mtu fulani kiko vizuri. Hata mimi leo nazungumzia video zangu, nitazungumzia venye watu muweze kupenda na kufuatilia. So my people, be wise, be conscious and kila cha kuambiwa ongeza na chako. Ndo maana nakwambia leo hii mimi niwe na nguvu na uwezo, naweza nikatengeneza mji nikauita mtaa fulani. We mtu ukisema nikauita mtaa wa Alan, wewe ukaja kwenye mtaa huo naulizia mtaa wa mtu fulani, hautokuwepo huo mtaa. Kwa sababu gani? Mimi sikuupa huo hilo jina. Kwa hiyo kila kitu ni kulingana mtu alivyojipa, alivyoamua kuviita kwa majina, alivyoamua kuvionyesha kwamba hiki kitu kina faida fulani fulani fulani. Hiyo faida aliizungumza yeye, aliitengeneza yeye. Watu walioamini wakafata, wasioamini hawakufata. So my people, stay conscious, be wise and naomba nije na hiyo small message leo. Sawa my people, tuendelee kufocus, tuendelee kila kitu kukiona katika mwanga, kama kitu kuwezekana ama kutowezekana, yote ni maneno ambayo aliyatengeneza binadamu. Umeona? Binadamu ndo tulitengeneza hizi lugha. Zamani watu walikuwa wanaishi kwa viruga, si ndio? Lugha kuu ya nchi alitengeneza nani sasa? Maanake alitengeneza binadamu huyo huyo ili tuweze wote kuzungumza. Maana kulikuwa kuna Wachaga, kuna Wapare, kuna nani. Tungezungumza vipi? Tusingeweza kuzungumza. Kwa hiyo ikatengenezwa lugha moja ambayo inaitwa Kiswahili, ambayo Mchaga, Mpare, Makonde, nani, yote inabidi tujue lugha moja ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Na kuja kugundua kwamba kila kitu kimetengenezwa na binadamu, vitu vingi sana. Kwa my people, stay wise, stay conscious and cha kuambiwa ongeza na chako. Naamini kile unachotaka wewe kuamini. Sawa. Amini kile ambacho wewe kwako unaona ukikiamini kitakupa faida. Hapo ndo utakuja kuona maisha kwa ukubwa na maisha kwa wepesi. Mimi ni mtu ambaye nazungumza vitu ambavyo watu hawataki nivizungumze, okay? Okay, my people, stay wise, stay conscious and Mwenyezi Mungu katuleta hapa tuweze kusaidiana. Sawa. I'm here with you guys. You make me feel happy, alive, and I love you guys. Next time.